Tuelekee viwanjani ambapo timu mbili za Afrika, Misri na Morocco, zimepoteza matumaini ya kufuzu kwenye raundi ya 16 bora. Hii ni baada ya kushindwa kwenye michuano ya dimba la dunia linaloendelea nchini Urusi. Mapema alasiri ya leo, Morocco walipata kichapo chao cha pili waliposhindwa bao 1-0 na Ureno. Nao Misri walichabangwa mabao 3-1 na wenyeji Urusi usiku wa jana. Hata hivyo, timu ya Senegal iliwapa mashabiki wa bara la Afrika kila sababu ya kutabasamu ilivyoshinda timu ya Poland hiyo jana, hasa kufuatia matokeo duni ya awali ya timu nne za Afrika.
Wachezaji tajika wa timu ya Senegal wakiongozwa na Sadio Mane, Mame Diouf na Diafra Sakho walitoa ushindi wao dhidi ya Poland na kuwa timu ya kwanza Afrika kupata alama 3 katika mechi yake ya ufunguzi. Mshambulizi Mbaye Niang alifungia Senegal bao la pili na la ushindi katika kipindi cha pili.
Well, Niang back on the field and he's round the goalkeeper and he'll get there first. Szczesny furious with Krychowiak, and Niang, who'd just been called back on by the referee, gets a second goal of the game for Senegal, and they have a little bit of daylight now between themselves and Poland.
Wenyeji Urusi waliendeleza ushindi wake jana usiku wakati ililaza timu ya Misri mabao 3-1. Matumaini ya timu hii ya Misri kwa sasa yapo chini kwa kile kinachoeleweka kuwa amepoteza mechi yake mbili mtawalia.
Mario Fernandes back, and that's 2-0. And it's him again. Cherchesov. Zuba brought that down beautifully. He's got a chance, and he scored! Russia running.
Nyota ya Misri Mohamed Salah japo alirejea na kufunga bao moja, timu hii huenda ikawa ya kwanza kuabiri ndege na kurudi nyumbani.
And Salah scores his first goal ever.
Ratiba ya leo iliyo na mechi tatu iling'oa nanga mwendo wa saa 9 alasiri. Mreno Cristiano Ronaldo katika kipindi cha kwanza dakika za mapema alipachika wavuni bao la kwanza na kuendeleza historia ya ufungaji bora katika ulimwengu wa kandanda.
Silva working it short this time, in by Moutinho, and in by Ronaldo! He is a sensation! 85.
Mechi ya pili ambayo pia ilianza saa 12 jioni imekuwa kati ya Uruguay na Saudi Arabia. Luis Suarez na Edinson Cavani wanatarajiwa kusaidia timu ya Uruguay kufunga mabao baada ya kukosa kufunga katika mechi ya kwanza dhidi ya Misri. Mechi ya mwisho kati ya Iran na Uhispania itaanza saa 3 usiku baada ya Diego Costa kufunga mabao mawili dhidi ya Mreno. Leo pia atakuwa anajituma na kutafuta nafasi ya kufunga mabao na kupata alama. Timu ya Uhispania iko na alama moja sawa na Ureno katika kundi B. Timu ya Iran inaongoza na alama 3 kwenye kundi hii baada ya kupata ushindi dhidi ya Morocco katika mechi ya ufunguzi. Nikiripotia MBCI Michezo, naitwa Cheruiyot Hilary.